La polisi mkoani humo limewakamata watu 56 na silaha mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uhalifu wa kutumia silaha za moto. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Bonaventure Mushongi amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako maalum uliofanyika katika wilaya zote za mkoa wa Pwani kwa kipindi cha miezi miwili mfululizo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ana taarifa zaidi.
Hii imekamatwa, hii tulikamatia ili waruke baada ya kufanya uhalifu
Iliyokata kitako.
Na iliyokata kitako, imekatwa na
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Bwana Ventura Mushongi akizungumza na waandishi wa habari juu ya kukamatwa kwa silaha mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika kufanyia matukio ya uhalifu wa kutumia silaha wakati wa msako mkali uliofanyika kwa kipindi cha wiki mbili mfululizo katika wilaya zote za mkoa wa Pwani. Kwa mujibu wa kamanda Mushongi, wakati wa msako huo mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni jambazi aliuawa katika majibishano ya kurushiana risasi baina ya kundi la majambazi waliokuwa wakitumia pikipiki na polisi waliokuwa doria, ambapo baada ya majambazi hao kuona kwamba wamezidiwa, walikimbia na kutelekeza pikipiki mbili walizokuwa wakizitumia pamoja na bunduki moja aina ya rifle pamoja na risasi 16.
Silaha aina ya rifle ambayo imekatwa tako na mtutu ikiwa na risasi zake kama unavyoziona hapo mezani hapo, karibu risasi 16. Katika operesheni hiyo kuna jambazi mmoja alifariki dunia wakati wanajibizana na askari katika ukamataji.
Amesema katika msako huo pia watu watatu walikamatwa wilayani Bagamoyo wakiwa na bunduki tatu aina ya gobore, risasi 90 pamoja na vifaa vya kutengenezea bunduki hizo, na wengine wawili walikamatwa huko wilayani Rufiji wakiwa na bunduki moja aina ya gobore ambayo imebadilishwa na kuwa ya kisasa.
Waliokamata silaha tatu ambazo ni magobore ya kutengeneza, vifaa vya kutengenezea magobore, vifaa zake kama unavyoona pale, tutakuja kuelezeana baadaye, ambapo watuhumiwa wanne walikamatwa: Emmanuel Maliko mwenye miaka 41, Paulo Mlelwa mwenye miaka 36, Gaspar Bonaventure mwenye miaka 40 na Ellen Pate mwenye miaka 35, wakiwa na undugu wanamiliki bunduki hizo za magobore zikiwa na risasi zake 90 pale.
Pia polisi wamefanikiwa kukamata pombe za moshi lita 136, bangi, mitambo ya kutengenezea pombe za moshi, mirungi pamoja na kilogramu 6 za madawa ya kulevya yanayosadikiwa kuwa ni cocaine. Joseph Chewale, TBC, Pwani.